Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kupitia balozi zetu, ona uwezekano wa kupatikana kwa fursa za kusomesha walimu wa michezo nje ya nchi ili kupata wataalamu wengi zaidi. Leo hii Tanzania, si niseme ni aibu au ndio tunataka kwenda tunakotaka? Hata timu zetu za Premier walimu wote wanatoka nje ya nchi. Tuna timu chache sana zinafundisha walimu wa Kitanzania. Kwa nini? Hawana uwezo au hawana taaluma? Haya, jipangeni vizuri. Mlima unaweza kuuona ukiwa popote, lakini kuupanda lazima uje nyumbani kwa mlima ambako ni Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, Tanzania. Fanyeni kazi ya kuutangaza mlima huu. Alafu nimesikia huko mnajadili jadili mlima huu, mnataka kuweka kiberenge cha kuendea kule juu. Huu mlima una heshima yake kwa kuupanda mtu mwenyewe kwa miguu mpaka juu. Taka uoto wa asili ule uendelee kuwepo. Mkianza kuwekaweka machuma ya kutembea watu na kiberenge mpaka juu, manake mtaka kuchimbua chimbua maeneo, muharibu tena uoto wa asili wa mlima. Lakini mnapojadili huko, mjipange, mje muiambie serikali wale Watanzania walioajiriwa kusindikiza watu mnawapeleka wapi? Kwa sababu mkiweka kiberenge cha kupanda kwenda huko juu, watu hawatatembea na wale vijana walioajiriwa kusindikiza watu pale hawatakuwepo tena. Mtuambie wale mnataka kuwapeleka wapi? Yeye muendelee kujadili huko mnakojadili, lakini mjipange kuja kuishawishi serikali. Kwa nini tufuate hilo na tusiache mlima ubaki na asili yake? Mheshimiwa Naibu Waziri hapo umesema vizuri, tuendelee kupanda miti, kuongeza miti mingi ili barafu ile iendelee kukaa pale. Mkianza kuchimbua chimbua huko mnapunguza miti, mnafukuza barafu. Mtuambie mtakavyoipeleka barafu kule juu. Kwa hiyo hilo mnapojadili huko mjue mna kazi ya kuja kuishawishi serikali. Mmefahamishwa kuwa mbio hizi mwaka huu zina washiriki zaidi ya 12,000 kutoka nchi zote 55 ikiwemo Tanzania yenyewe. Na mimi nimeona idadi kubwa tulipokuwa tunaanzisha mbio za kilomita 42, lakini tukaenda nyuma ya chuo chetu mbio za kilomita 21, watu ni wengi mno. Nikadhani tumemaliza, nimeenda kwenye kilomita 5, watu ni wengi sana sana sana. Hii ni dalili kwamba Watanzania wanaanza kujua umuhimu wa michezo Tanzania. Moja ni afya bora. Kwa kushiriki michezo Watanzania tunapata afya bora, na hili nimeanza kuliona kote nchini. Marathoni nyingi ziko karibu kila mkoa kwa sasa, na washiriki ni wengi mno, na mimi ni waase kuendelea kushiriki kwenye marathoni hizi mbalimbali kote nchini ili tuwe na afya bora, tuepukane na magonjwa ambayo yanaweza kutuingiza kwenye gharama kubwa. Hii michezo inakuza urafiki kwa watu kufahamiana kupitia michezo. Leo hapa Watanzania wote wako hapa, lakini na nchi nyingine 54 ziko hapa. Na mfano mzuri nchi jirani Kenya, Wakenya wako hapa, Waganda wako hapa. Tumieni nafasi hii kufahamiana na kujenga urafiki, tubadilishane mawazo, tupeane mikakati ya kuboresha uchumi na vinginevyo. Kwa michezo inalenga pia kuimarisha mahusiano yetu, lakini michezo hii inaimarisha swala la utalii ndani ya nchi. Leo wageni waliokuja Tanzania, kama ambavyo mkuu wa mkoa amesema, baada ya kufunga mashindano haya msiondoke mapema, hakuna sababu. Tanzania tuna maeneo mazuri, kwanza ni nchi salama, lakini ina vivutio vingi. Tuna Serengeti, Ngorongoro, lakini huu mlima ambao huko Tanzania unaweza kuuona popote, lakini lazima kama unataka kuupanda lazima uje Tanzania. Tunavutia vivutio hivi vitumike. Kwa hiyo mliokuja hapa mbali ya mbio, kesho nenda mkapande mlima.
Wa Kilimanjaro ili mjenge historia. Na mkishamaliza huku bara, nenda visiwani Zanzibar, nenda kajionee fukwe mzuri za mchanga mweupe, lakini pia majengo ya kale ambayo leo yanatumika. Hayo yote ni vivutio kwa Tanzania. Kwa hiyo utalii kwenye michezo hii ni muhimu sana.